Online, mimi naitwa Jel Gerald na kazi yangu ni moja tu, kuletea zile taarifa ambazo zinakuwa zimetrend na kupiga hatua moja ama nyingine. Sasa kuna taarifa kutoka katika klabu ya Msimbazi kuhusiana na klabu hiyo hapo. Taarifa ambazo zimekuwa sio nzuri kidogo kwa mashabiki wa Simba kwa sababu zinasema kwamba official Meddie Kagere pamoja na kocha Sven wameweza kushikana mashati walipokuwa mazoezini, na hilo swala limekuja baada ya Meddie Kagere kutokupangwa sehemu nyingi sana katika kikosi hicho hapo wakiwa mazoezini, lakini pia hata kwa mechi za karibuni nadhani tumeshuhudia jinsi gani Meddie Kagere ambavyo amekuwa na namba ya kusuasua baada ya wachezaji wengine wengi kuwepo katika timu hiyo hapo. Sasa taarifa hizo hapo zimethibitishwa na meneja wa klabu hiyo hapo ambaye yeye sasa hivi wapo kule mkoani Mbeya ambao watacheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu Premier League dhidi ya Ihefu FC baada ya kushinda ngao ya hisani pale jijini Arusha wakikipiga na Namungo. Alichapa Namungo bao 2-0, na hizi hapa ni taarifa zake ambazo zinaongelea na kuthibitisha tukio hilo hapa ambalo sio la kiungwana, lakini pia sio la kimichezo na pia sio tukio jema sana kwa mashabiki wa mpira, hasa wale mashabiki wa Simba. Mashabiki wa soka kwa ujumla hawajafurahia tukio hilo hapo, kama ni kweli lakini pia kama sio kweli. Huyu hapa meneja wa Simba akithibitisha kuhusiana na tukio hilo hapo ambalo linasemekana limetokea.
Kulikuwa na taarifa ambazo ziliripotiwa za chini ya carpet kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo Sven pamoja na mshambuliaji Meddie Kagere walishikana mashati kunako kambi ya timu hiyo walipokuwa kule Arusha. Lakini taarifa za hii leo kupitia meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu amesema taarifa hizo ni uzushi usiopimika, ni uzushi uliopitiliza. Hakuna kitu kama hicho ambacho kimetokea ndani ya kambi ya Simba. Meddie Kagere pamoja na kocha wake Sven, mambo ni bulbul, mambo ni safi kabisa kama anavyothibitisha meneja Patrick Rweyemamu.
Na mitandao ndio maana wakati mwingine kunakuwa ifuate mkondo wake. Mimi sioni tija kwa sababu na mimi wakati mwingine nawalaumu sana watu wa media na hata nyinyi wakati mwingine mna mislead sana taarifa fulani fulani.
Kivipi? Kwa sababu nyie ndio kutuambia sasa. Je, ukweli upi? Kwa sababu taarifa zilizopo Meddie Kagere alikunjana na kocha wake.
Sasa kama mimi huwezi kuniamini, yani aje atuthibitishie kwamba hicho kitu kimetokea. Mimi nasema tu kwamba hicho kitu kama hicho hakijawahi kutokea. Sio kwamba kimetokea, hakijawahi hata kutokea. Hata licha ya kusema si kupigana na kukunjana, hawajawahi hata kusema ile kuna argument hiyo ya sasa. Sasa naamini njia za kitoto na njia za kipuuzi, kwamba watu wanazungumza vitu ambavyo ni vya kipuuzi kwa lengo labda la kutoa kwenye mchezo.
Kwa hiyo kocha Sven pamoja na Meddie Kagere mahusiano yao ni mazuri kabisa.
Sio mahusiano ya mwalimu pamoja na Meddie Kagere, ya sisi wote kwa umoja wetu. Hakuna tatizo lolote ndani ya klabu ya Simba kati ya wachezaji na management, kati ya wachezaji na technical bench, kati ya individuals, kati ya mtu na mtu. Kwani tuko kimashindano, tuko tayari kwa ajili ya pambana. Hizo minor statement ambazo zinatoka kwa watu hazina tija yoyote na haziwezi kutoa katika malengo yetu kiukweli.
Kwa hiyo wanasimba waelewe kwamba kambi yao iko shwari, hakuna shari.
Iko shwari more than 100%.
Ni Patrick Rweyemamu huyo meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza nami akiwa kule Mbeya Tanzania, ambako wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamewasili jijini Mbeya kwa ajili ya mechi yao ya ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Ihefu, mechi ambayo itachezwa weekend inayokuja ambako pazia la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara litakuwa linafunguliwa. Kwa hiyo kama mlivyomsikia Patrick Rweyemamu, kambi ya Simba ni shwari, hakuna shari. Taarifa ambazo zimekuwa zikienezwa kuhusiana na Meddie Kagere kushikana mashati na mwalimu wake Sven Caesar, kweli kambi ya Simba imetolea ufafanuzi hiyo juu ya kambi. Kama nilivyokuambia kule Mbeya, Simba tayari wamewasili jijini Mbeya. Patrick Rweyemamu kwa mara nyingine tena kuhusiana na kuwasili kwenu huko Mbeya,
Ni kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana tuliweza kusafiri kutokea Arusha kupitia Kia Transit Dar es Salaam na tuliwasili Mbeya katika jiji la Mbeya muda wa mchana na tuko salamini tukiwa na kikosi kamili cha wachezaji 24.
na imekuwaje safari hii mmekwenda Mbeya mapema?
Swala la connection ni swala la connection, kwa sababu ukichukulia kwamba tukaweza kurudi Dar es Salaam na hapo kuanza tena safari upya kuja Mbeya ni isingekuwa na tija na vile vile tungekuwa tunapoteza siku bila sababu ya msingi.
Patrick Rweyemamu huyo meneja wa Simba akiwa kule jijini Mbeya. Hii ni Sports Arena ya Wasafi FM na mimi ni kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge nikiwa hapo Washington DC, Marekani. Wachambuzi wetu Dar es Salaam.